Beba maono wa vyama vilivyotangulia, vyama vya ukombozi vya TANU na Afro Shirazi. Sisi ndio tunabeba maono ya vyama vile. Sisi ndio tulijitoa muhanga kuondoa uonevu wa wakoloni katika nchi hii, na tuna ajenda kubwa moja ya kuona kwamba maisha ya watu yanabadilika, yanakuwa nafuu mwaka hata mwaka. Hiyo ndio kazi yetu, na kazi hiyo si kazi rahisi. Wako wengine wanasema haijafanyika, miaka 60 hatujafanya kitu. Naomba muwasamehe, maana hawajui wanachosema, kwa sababu mimi kwa umri wangu nilikuwepo, mimi nilijua Tarime kabla ya uhuru. Wako wazee hapa nawaona walijua. Hii sura unayoiona haikuwa sura ya Tarime. Ukirudisha watu wa Tarime wa mwaka 60 ukachukua na wa Tarime wa sasa, hawawezi kuelewana. Watarime wote wanajua kusoma na kuandika, wakati ule kwa hawajui. Wakina mama wa Tarime unaona sasa wanang'aa. Wakina mama wa Tarime wakati ule walikuwa wanatawaliwa, walikuwa wana matatizo, walikuwa wanafunga vyuma humu, walikuwa hawana nguo za kuvaa, wanavaa hapa na nyuma basi, wanatembea na matiti nje. Wako wapi wakina wakati ule? Tunataka kufanya mapinduzi ya maisha ya watu na tunafanya. Ndio maana watu wetu wa Tarime sasa ni watu tofauti na waliokuwepo miaka 60 iliyopita. Unasimama unasema hatujafanya kitu. Tumefanya. Tumesomesha watu hapa wengi sana, au sio? Hata wanaosema hatujafanya chochote tumewasomesha. Hata uhuru wa kusema hatujafanya chochote tumewapa uhuru huo wa kufanya. Ndio. Kwa hiyo msisikilize maneno ya watu. Sisi Chama cha Mapinduzi, kuna vyama hapa tuliviruhusu, lakini ugomvi mtupu, matusi tu, hamna kitu. Wanasema nini? Juzi wamefanya mkutano wao Dar es Salaam pale, wamegawana fito. Wamegawana fito. Mmoja kaenda na wakwake na mwingine kaenda. Kuna chama hapo. Sasa wanakuja kuambia Tarime mtupige kura kwa jambo gani? Maana upigi kura tu bila sababu. Miaka 4 peke yake ya Rais Samia tumeleta mabadiliko makubwa mpaka Tarime, au sio? Makubwa. Tumejenga madarasa ambayo tulikuwa tunachanga, sasa hatuchangi, anajenga serikali. Tena kwa maelfu ya madarasa. Mpaka madarasa yanaitwa Samia yako vijijini huko yana vioo. Siku hizi vijana wakioa wanaenda kupiga picha tu. Piga picha kwenye madarasa ya Samia.